Mambo vipi mtazamaji wa Zamaradi TV, kipindi ni Mtaani na huku na rafiki yako wa muda huu Sharifa Hamza. Leo tupo huku maeneo ya Tandale kwa Tumbo, huku kuna mdada ambaye anafahamika kama Bi Hadija. Aha, sasa Hadija yeye ana malalamiko ama pia ni malalamiko lakini pia ni hali ya kutaka kujiweka sawa yeye pamoja na mzazi wake kutokana na kuna tafulani imetokea. Sasa tuko naye hapa, yeye atatuambia ni kitu gani kilichotokea na kwa nini anahitaji huo usawa kwa sasa na kuna mazingira gani ambayo kwa upande wake yeye na mama yake hayakuwa sawa. Usitoke Zamaradi TV, Home of Reality. Habari?
Salama, habari.
Salama, unafahamika kama nani? Jitambulishe.
Kwa jina naitwa Hadija. Mimi naishi Kijitonyama. Kijitonyama A. Mimi naishi na familia mbili. Naishi mimi na mamangu mdogo na mume wake na watoto wake watatu, na mimi pia naishi na mtoto wangu mmoja. Naishi na mtoto wangu mmoja, ila mamangu mimi siishi naye, mamangu anaishi Ulaya. Basi mamangu anakujaga kila likizo, kila mwaka anakujaga. Sasa hivi amekuja, yuko baada ya kuwepo, yani kama na, yani ninachosema kwa sasa hivi mimi na mamangu hatuko sawa. Kama kuna makosa yoyote nimemkosea mama yangu, naomba anisamehe. Kwa sababu maisha naishi sasa hivi ni magumu sana toka mamangu toka amefika. Kulikuwa kuna wageni walikuja, mdogo wangu anaitwa Moteni na rafiki zake watano walikuja kutalii Tanzania. Baada ya kuja wakaenda Zanzibar. Walivyoenda Zanzibar, wakaenda Arusha, walivyoenda Arusha wakaenda Zanzibar, wakaenda kutalii. Baada walivyokuingia tu wageni, mimi nikawa naishi kwa rafiki yangu. Akaniomba kabisa, sasa hivi naomba uniachie chumba kwa sababu ya wageni. Nikamwambia sawa, akarekebisha nyumba ikakaa vizuri. Okay. Sasa baada ya hapo wageni wakaondoka. Akaniambia wageni wakiondoka tu nakupa chumba chako unaishi. Kuna chumba kiko jikoni. Haya, nikamwambia sawa, kweli wageni wamekuja wakaondoka. Haya, baada ya kuondoka nikamwambia sasa na mimi nataka nirudi chumbani. Akaniambia chumbani, yani nilivyotoka safari nikarudi, nguo zangu zilikuwa kwa mamangu mdogo. Sasa jana nimeenda pale asubuhi nyumbani, nikamwambia mama mdogo, nimekuja kutoa vitu vyangu. Akaniambia sawa, toa, hamia chumba chako cha jikoni. Haya, nikaanza kutoa toa vitu vyangu, naenda kuna chumba kiko pale jikoni. Kufika pale jikoni nikakuta mlango umefungwa. Milango imefungwa. Nikamfuata mama, naomba ufunguo. Akakataa kunipa. Akaniambia wewe si una bwana au una rafiki zako? Mwambie rafiki zako waende kaishi kwa rafiki zako, au kama kuna bwana wako nenda kaishi kwa bwana wako. Kwa hiyo mimi sikutaka kubishana naye, nikawa nahitaji kuoga, nikaoga, nikahitaji kubadilisha nguo, nikabadilisha pale pale jikoni, na yeye akiwa ananiona na mabegi yangu mpaka jana yeye yako jikoni. Nikajua labda baadaye labda atanifungulia, labda kuna vitu vyake. Baada ya wageni kuja pale, yeye alihamia hicho chumba cha jikoni. Hivyo vyumba vitatu ndo walikuwa wanakaa wageni. Basi mimi nikajua labda ameshatoa au bado hajatoa. Jioni niko kwa jirani, mama mmoja hapo jirani kwetu, mama familia, ni rafiki yake pia. Nikaa nauliza, nampigia ora Saidi nyumbani. Vipi Saidi, mlango umefunguliwa? Akasema hujafunguliwa. Mlango umefunguliwa, hujafunguliwa. Kwa hiyo toka jana asubuhi saa 3 ya asubuhi mpaka leo inasemekana nguo zangu ziko pale pale, hajaziingiza ndani. Na yeye mwenyewe amesema kwamba hataki kuniona. Mimi ameshanilea miaka akiwa mdogo mpaka miaka 40, kwa hiyo nikajitegemee maisha yangu mwenyewe. Kashachoka kunilea.
Yaani sababu kubwa ambayo mama anasema ambayo wewe umemkwaza mpaka utoke nyumbani ni nini?
Anadai kwamba mwaka jana alivyokuja, mwaka jana alikuwepo hapa mwezi wa 6 mpaka wa 7, wa 8, wa 9, wa 10 akaondoka. Ramadhani ile mwezi wa kwanza wa pili nikawa tumefunga Ramadhani wa kwanza na wa pili tulifunga Ramadhani na wa tatu mwaka huu.
Nikawa nimepunguza, yani nikawa nimeacha pombe, nikapumzika kama miezi 10. Tukawa tuko vizuri. Mwaka jana safari zake zote akitaka kutembea kwenda kote tuko naye, lakini anadai kwamba mwaka huu alivyokuja kwamba anikuta nimerudia pombe na kunywa pombe, kwamba anadai kwamba kwa nini mimi nakunywa pombe.
Na kweli unakunywa pombe?
Pombe nakunywa, sikatai kama pombe nakunywa, lakini sidhani kama pombe inaweza kawa solution ya kunigombana mimi na yeye.
Na yani kweli unakunywa pombe? Je, labda wewe ukinywa pombe labda kuna vitu ambavyo unavifanya labda mama hapendezwi navyo. Inaweza ikawa wewe wakati umekunywa pombe uvijui, lakini baadaye ukisharudi kwenye hali yake ya kawaida watu wanakuambia ukinywa pombe unakuwa hivi na hivi, mama yako hapendi, labda ashawahi kukuambia.
Mama mwenyewe kiukweli alikuwa hapendi kunywa pombe, na mpaka sasa hivi siwezi kuongea uongo, hapendi mimi ninywe pombe. Lakini mimi pombe nakunywa, lakini si kwamba simkeri mtu. Sijawahi kwenda nyumbani nimekunywa pombe nikaanza kugombana na mtu. Sijai, na nikiona kwa siku nimekunywa pombe nimezidisha, nimelewa, nitalala kwa rafiki yangu. Nitalala, asubuhi nitarudi nyumbani mzima na maisha yakiwa yanaendelea. Sijawahi kumkera mtu yoyote, sijawahi kugombana naye kabisa. Sijawahi kumvunjia heshima. Na kama yeye hapendi mimi ninywe pombe, na yeye kama hapendi mimi ninywe pombe, kwamba naona kama mimi pombe wakati nakunywa labda ndio inanipa msaada kwa upande mwingine kwa mazingira yangu. Kwa hiyo nakuwa sina msaada. Yaani msaada wake mkubwa labda pale mimi labda kukaa pale nyumbani kwake, lakini msaada kama msaada kwamba nahitaji, yani kuna hela labda ananisaidia, ananipa kila siku, hapana. Kipindi kabla ya familia hizi familia haijaingia nyingine, mamangu mdogo na watoto wake alikuwa ananisaidia kwa hela, anatumia hela kila mwisho wa mwezi. Lakini sasa hivi hanisaidii chochote. Kuna shule alinisomesha mambo ya makeup at soko mwaka huu. Nilisomea kweli mambo ya makeup, lakini najishughulisha. Yeye anadai kwamba mimi sijishughulishi, ila mimi najishughulisha. Kuna saluni pale kwetu jirani, ina mimi ndo najishughulisha. Mara nyingi wananiita pale, naenda nawafanyia tu makeup, napata riziki. Lakini kwa sasa hivi yeye anavodai kwamba mimi sifanyi shughuli yoyote, nipo tu nashinda kwenye mabaa na kunywa pombe, hiyo mimi hapana. Sidhani, mimi sijakaa kabisa, yani kusema nimeridhika mpaka niitwe, yani shughuli yangu mimi mpaka niitwe, labda ndo naenda kujishughulisha. Kama mimi ninachosema, kama kuna kosa lolote nilomkosea kubwa mzazi wangu, mimi nampenda sana, nampenda, sio kwamba yani nampenda sana. Yeye ndo nguzo yangu na ndo toka usichana mpaka sasa hivi amenibeba kweli, sikatai, sina cha kumlipa. Nachosema kwamba Mwenyezi Mungu atamlipa. Ila nachosema kama kuna kosa lolote mimi nimemkosea, naomba anisamehe. Anisamehe hapa duniani mpaka ahera. Mimi ni binadamu pia na mapungufu yangu. Naomba anisamehe kama kuna makosa yote nimemkosea mamangu. Naomba anisamehe kwa sababu yeye ndo msaada wangu. Yeye yani katika mimi nina watoto wanne. Yani yeye ndo amenisaidia watoto wangu kuangalia na mpaka sasa hivi bado anaendelea kunibeba. Sidhani kama kuna kosa kubwa linaweza kunifanya mimi na yeye tukatengana au tukagombana. Nachosema kwamba naomba anisamehe. Naomba anisamehe duniani mpaka ahera, sina cha kumlipa. Na namuombea maisha marefu mama yangu, Mungu amuondolee maradhi, ampe afya njema. Nampenda sana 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 sana. Ila naomba tu anisamehe na anipe yani anifungulie kama mlango alionifungia, anifungulie ili niishi na yeye. Napenda tuishi kama yani mama ni rafiki, awe rafiki yangu, msiri wangu. Napenda yani sina mtu mwingine wa kumwambia kwamba nimpe siri kama yeye. Natamani kumweleza vitu vingi lakini nashindwa kwa sababu anakuwa mkali mara nyingine, hatuongei vizuri tukacheka. Mara nyingi anakuwa mkali na mimi. Kwa hiyo ninachoomba kwamba nisamehe kama kuna kosa kubwa nimemkosea, nisamehe. Mpaka leo niko kwenye vyombo vya habari, nimekuja kutoa kuomba msamaha kwa Tanzania wote. Basi anisamehe mamangu, nampenda sana.
Je, mama akikwambia uache pombe, labda iko ndo kitu kikubwa ambacho kinamkwaza, uko tayari kuacha pombe ili mama pia akusamee kutoka moyoni?
Ya, niko tayari Niko tayari kuacha pombe ikiwepo kama akiniwekea msingi wa maisha, yani aniwekee msingi wa maisha mzuri. Kwamba nakutengenezea, unafanya makeup, nimekusomesha, basi ofisi hii hapa, au unataka nini nikusaidie ili uache pombe. Niko tayari kufanya hicho kitu.
Na una watoto wangapi ambao yeye mama anakusaidia pale nyumbani?
Yeah, na mtoto wangu mmoja yuko pale nyumbani anaitwa Alisha, ndo ananisaidia.
Wengine hao wako wapi?
Wengine wote wa kike, sasa hivi ni mkubwa anaitwa Yusra, yeye yuko kwa shangazi yake Mikocheni, anajiishi, yeye yuko uhamiaji. Yeye ana maisha yake, yuko na shangazi yake, anafanya kazi kwa uhamiaji. Mtoto wangu wa pili wa kike yuko Singida kwa baba yake, yuko form 3. Ndo mtoto wangu wa kiume yuko darasa la 7, yuko kwa baba yake pia. Huyo wa kike ndo anaitwa Alisha, ndo yuko na mama hapo nyumbani.
Okay. Je, na yani ulishawahi kuolewa huko nyuma, ulikuwa unaishi na familia yako au mama tu ndo aliamua kukuchukua sasa hivi kuishi nawe? Nataka nijue maisha yako ya nyuma kabla ya kuishi na mama yalikuwaje, au ni toka mwanzo mpaka watoto wako nimezalia pale pale nyumbani?
Hapana, mimi niliolewa 2003, nilikuwa sijamaliza shule, lakini si unajua mambo ya nani ya familia. Nilipata mchumba akambadilisha dini Singida, ni Mchaga. Kanioa tukafunga ndoa, ndo nimezaa huyo mtoto wangu Yusra na Mathna. Watoto wangu wa ndani ya ndoa. Baada ya hapo, unajua tena mambo ya ndoa, tukashindwana na yule bwana. Mimi kabla sijaachana na yule bwana, mama akaniita kutoka Singida. Njoo Dar es Salaam, nimekununulia nyumba, njoo ukae. Nikaja na huyo mume wangu na mtoto wangu wa kwanza akiwa mdogo, ana mwaka na miezi 2. Basi nikahamia hapo Kijitonyama. Kweli yani japo niko na mume na ameniita nyumbani kwake, lakini akawa ananisaidia na ndo ananisaidia mahitaji yote, hata hajajali kama niko na mume nini, lakini akawa ananisaidia vizuri tu mpaka nimeachana na huyo mwanaume, bado akaendelea kunisaidia. Baada ya hapo tena nikaolewa na mwanaume mwingine huko kwa Singida tena, nikaa naishi naye. Baada ya hapo nikashindana naye Singida, nikarudi tena Dar. Bado nikarudi tena hapo hapo nyumbani, mama akaendelea kunisaidia. Kwa hiyo yani ni kiukweli ananisaidia sana na ni watoto wangu wote, hakujali kwamba nimeolewa labda mwanaume ana hela sio nini, yote ameweza kunibeba na watoto wangu amenibeba sana na watoto wangu. Kani analipa hela za hospitali, yani na mimi mwenyewe nikiwa na shida naumwa ananisaidia. Kwa hiyo yani naomba asiendelee, asinitupe, aendelee kunishika mkono kwa sababu mimi ni mwanaye na yeye ni mama yangu na nampenda sana.
Ulivyokuwa umeolewa huko Singida pale nyumbani, hiyo nyumba ambayo mama alikwambia njoo ukae, ni nani alikuwa anaiangalia kwa wakati huo?
Nyumba alinunua ilikuwa haina mtu. Wakati mimi naingia 2003 ilikuwa hamna mtu. Yaani ni nyumba alinunua tu, nyumba za urithi. Mimi nikaja nikaingia nikakuta hamna mtu. Alimwachia mtu ufunguo. Mimi nimeingia, kwa hiyo yani bado yani ndo bado ilikuwa ina shida kidogo, lakini sasa hivi shida hamna tena. Lakini mimi ndo wa kwanza kuingia kwenye hiyo nyumba na ndo nikawa nimesimamia hiyo nyumba.
Na nyumbani mama yeye amewazaa mko wangapi?
Sisi tulikuwa wanne, wa kike watatu, wa kiume mmoja. Kuna mdogo, mimi hapa naitwa Khadija, kuna mdogo wangu anaitwa Johari, kuna mdogo wangu wa kiume anaitwa Abu, kuna mdogo wangu pia anaitwa Chiku. Kwa sasa hivi huyo Chiku ni marehemu. Kwa hiyo kwa dogo zangu watatu watatu tumeshare baba, mama mmoja baba mmoja, tuko tumebaki watatu. Na mdogo wangu pia wa kizungu anaitwa Moten. Kwa hiyo sasa hivi kwa jumla tuko wanne. Hao wadogo zangu sasa hivi wote wenyewe wako Ulaya. Mdogo wangu wa kike ana mume wake na watoto wake wawili, na mdogo wangu pia anajishughulisha huko wa kiume, na mdogo wangu Moten pia naye ana shughuli zake. Kwa hiyo mimi kwa hapa mwenyewe niko peke yangu.
Mahusiano yako na wadogo zako yakoje?
Ni mazuri. Sina mahusiano mabaya, wote naongea nao vizuri kabisa.
Na ushawashirikisha je swala hili la mama ambalo amekufanyia, labda mama kanifanyia hiki na hiki, jaribuni kuongea naye, ushawahi kuwashirikisha wadogo zako?
Toka hili tukio limetokea sijamshirikisha mdogo wangu aina yoyote sasa hivi kwa siku mbili hizi. Nilijua kwamba ni tatizo dogo labda tunaweza tukalimaliza mimi na yeye mama. Sikujua kama yani kwamba likawa kubwa, yani sikutegemea yani kwamba mpaka sasa hivi nguo zangu hazijaingia ndani. Yani sikuweza kujua kwamba kosa langu ni nini.
Sababu nikifikiria kweli namkosea, kama ni mzazi mimi pia ni binadamu namkosea. Sikatai kama simkosei, namkosea sana. Ila wanasema mtoto kwa mama akosei. Mama kwa mtoto, mtoto kwa mama akosei, si ndio? Lakini mimi nasema mimi namkosea mama yangu, sikatai kwamba simkosei, na nimekosa mengi na mengi analolamika. Lakini mengi kama nimemkosea namuomba msamaha mama, naomba nisamee. Lakini tunaendelea na maisha. Kwa hiyo mwaka huu amekuja anadai kwamba mimi nimeanza pombe na kwa nini nimeanza pombe. Kesi yake ni hiyo kubwa, lakini ninachodai kwamba kama naweza nikaapa kwenye vyombo vya habari kwamba niko tayari kuacha pombe kama hitaji kwamba nitapata mtaji, anitengenezee msingi, kama anaweza kunisaidia akanisaidia akanitengenezea msingi, niendelee na anifungulie labda saluni, niendelee na mambo yangu ya makeup, basi naweza kubadilika na naweza kufanya kazi ya saluni.
Na kuna ndugu kwenye familia, kuna kina baba mdogo, shangazi. Je, wao kwa upande wao wamekupa ushirikiano wowote? Uliwaambia kwamba mimi na mama sasa hivi hatuko sawa, naombeni mniweke sawa? Ulijaribu kuwashirikisha?
Hapana, kiukweli yani sijaweza kuwashirikisha kwa sababu sikujua kama kosa yani sikuona kosa kubwa sana la kwanza kuwashirikisha familia. Nilijua ni kitu kidogo kwamba wageni wameondoka, basi mimi ananikabidhi kile chumba niingie, basi tuendelee na maisha. Na mpaka juzi nimetoka Geita, kuna mjomba wangu nimempeleka kwa mwanae kwa Geita. Kweli ametulipia nauli na amenitumia nauli, nimerudi salama. Kwa hiyo yani ikawa haina shida, naongea naye tu vizuri. Juzi nilikuwa Arusha, akanitumia nauli nikarudi. Tulikuwa vizuri. Kwa hiyo yani nataka mwenyewe nataka kuuliza kama yeye kuna kitu chochote kikubwa nilichomkosea, aniambie bwana Khadija, kuna kosa kubwa umenikosea hivi, aniambie kuliko kuni sielewi ni kosa langu ni nini, yani ni kiri, yani niko radhi kumpigia hata magoti. Kama niko radhi kumpigia magoti, kama kuna kosa kubwa akiwa kama analo rohoni aniambie kwamba kuna kitu fulani tofauti labda mimi nilizorudi kwenye pombe, aniambie, niko radhi kumpigia magoti.
Hapa sasa hivi upo kwa nani na nani ambaye anakusaidia sasa hivi ambapo kipindi mama akakufukuza nyumbani?
Kwa sasa hivi hapa niko kwa dada mmoja, ndugu yangu, rafiki yangu, kwa jina anamuhifadhi, lakini nadhani yeye mwenyewe anafahamu anajua kwamba sasa hivi niko wapi, anajua. Kwa hiyo niko kwa ndugu yangu toka hiyo jana, niko hapa kwake.
Mzazi wangu, mama yangu ambaye unaangalia TV sasa hivi, au kuna marafiki zako wanaweza kukuonyesha, au mtu yoyote, huyu ni mwanao, kama kuna sehemu amekosea basi msamehe, anahitaji sana msamaha wako. Watoto tunakosea na tunawakosea sana wazazi wetu, lakini kuna muda tunahitaji mtusamehe, kwani mama ndo pepo yetu. Ukimkosea mama, hata kila kitu unachokifanya hakiendi sawa. Kwa hiyo na imani watu wengi kitu anachokiongea Khadija hapa mnakielewa. Yaani kama mtu umeshawahi kumkosea mzazi wako, hii hali ambayo huyu Khadija yuko nayo sasa hivi unaielewa. Usimhukumu kwa tabia ambazo amezifanya au amezirudia kuzifanya. Hatuwezi kujua pia kwa nini hiyo hali inatokea, kwa nini labda anarudia pombe, lakini naye ni binadamu, binadamu hajakamilika, na ndio maana akakosea, bado anaendelea kumwomba msamaha mama yake, na mpaka kaita hapa, kaituita sisi Zamaradi TV mtaani tuje, ni anataka kumwomba msamaha mamake, ni kiasi gani anaonyesha upendo kwa mama yake. Khadija, ukiambiwa sasa hivi umwambie mama yako kitu chochote, unamwambia nini?
Ninachosema mamangu ni kwamba sina cha kumwambia zaidi ya kumuomba msamaha kama kuna kosa kubwa nilifanya, nisamehe. Nampenda na nampenda sana. Yaani katika maisha mimi labda yani niko radhi nitangulie mimi nibaki na watoto wangu. Alamu ya alamu huwezi jua, lakini yani nachomuombea maisha marefu zaidi, Mungu ampe uzima, ampe maisha marefu, amuondolee maradhi, na ana moyo mzuri sana. Sema tu labda naye pia ni binadamu, lakini ana moyo mzuri sana, pia ana huruma, anaweza kukaa na watu, ana mapenzi na watu pia.
Yani hana shida, hana shida, yani hana shida kabisa kabisa. Hata kwenye familia pia wanampenda na wanamkubali. Ni mtu mzuri sana, ni mwepesi sana kwenye msaada. Ukimwambia kwamba ana shida, ni mwepesi sana kusaidia watu. Lakini mimi sielewi, mimi na yeye kama kuna kosa kubwa kumkosea, basi naomba anisamee. Naomba anisamee sana sana sana. Sina cha kumlipa, atalipwa na Mwenyezi Mungu kwa mazuri yote alionifanyia, ila tuombeane tu uzima. Hata leo mimi ningekuwa na uwezo, na mimi pia nadhani nisingeweza kumtupa mama yangu, pia ningemsaidia kwa njia yoyote, pia ningembeba, ila huwezi jua riziki Mwenyezi Mungu anatoa, yeye ndo kila kitu. Huyo kwamba nampenda, nachosema kwamba kama ana uwezo kunisaidia aendelee kunisaidia, asikate tamaa. Na tuhitaji kwamba mimi ni mtaji, anisaidie, anipe hela kama anaye, anisaidie, anifungulie saluni nifanye biashara. Na kama mambo ya pombe anavyodai kwamba mimi nimerudi kwenye pombe, kwamba sasa hivi hatuelewani, basi niko tayari kuacha pombe, kwa sababu pombe sio lazima, pia sio lazima sana kwenye pombe, kunywa pombe.
Mama yeye anajishughulisha na nini?
Mama yangu kwa sasa hivi yeye alikuwa anajishughulisha huko Ulaya mambo ya kulea wazee, lakini kwa sasa hivi amestaafu, hana kazi, yupo tu, kwa sababu sasa hivi anaumwa, anasumbuliwa sana na mgongo. Anaumwa.
Kwa hiyo kwa mtaji wowote mama yeye ana uwezo wa kukusaidia. Na kama mama ana uwezo wa kukusaidia, je, ushawahi kukaa na mama ukamwambia mama, mimi nilivyosomea makeup labda inagharimu mtaji kiasi fulani, naomba unisaidie?
Kikweli aliniuliza kabla sijaanza kufanya mambo ya makeup, aliniambia Khadija, unataka nikupeleke nikusaidiaje? Nikamwambia mimi nataka unisaidie mambo ya kusomea mambo ya makeup. Mambo ya makeup sawa kweli, akanisomesha vizuri kabisa, yani kwa hilo namshukuru Mungu alinisomesha. Lakini swala la kusema kwamba yani yeye mwenyewe alikuwa ananiambia jitahidi basi, kama hivi nimekufundisha mambo ya makeup, tafuta tafuta sehemu yani za saluni huo unajifunza au unaendelea kuwafanyia watu. Na kweli pale jirani kuna saluni, mimi wananifahamu kwamba nimesomea mambo, na kweli wananipigia simu kwamba kuna mteja yupo naenda kufanya hiyo kazi. Kweli nashukuru Mungu napata riziki na kazi yangu naipenda sana. Sema tu sijapata ninachohitaji mimi nipate nafasi yangu mwenyewe. Yaani naamini kwamba nikipata nafasi yangu mwenyewe, ofisi yangu mwenyewe, naamini kwamba naweza nikafanya.
Ulishamwambia mama mtaji wa kufungua makeup ni kiasi fulani, au wewe mwenyewe unaujua mtaji wa makeup?
Hapana, kiukweli sijawahi kumwambia kiasi fulani, na yeye mwenyewe hajawahi kuniuliza labda kama kwa sasa hivi umeshamaliza kusomea unahitaji nikufungulie ofisi, hajawahi kuniuliza.
Na una wateja wewe mwenyewe labda wanakupigiaga simu, na kama unao wateja labda ni kiasi gani ambacho unafanya kwa mtu wa kawaida pamoja na bi harusi?
Yeah, anafanya kwa watu wa kawaida. Kwa bibi harusi uongo mbaya sijawahi kufanya, kwa bibi harusi sijawahi kumfanyia, lakini kwa watu kawaida nafanya. Pale jirani nafanya sana, na ndio watu wale yani mara nyingi huyo dada saluni wakienda watu yeye ananipigia, hata nitafuta mpaka nipate, naenda nawafanyia watu, tunapata riziki, maisha yanaenda.
Mama tayari alishawahi, kwa sababu najua mara nyingi mzazi akikwambia mtoto labda somea kitu fulani, kuna mazingira ambayo tayari amekuandalia. Je, mama tayari kuna mazingira ambayo alishakuandalia kwamba vitu vyako weka hivi, labda kwa sababu yeye pia alikuwa nje, labda alikuletea vitu?
Vitu kiukweli hajawahi kuniletea, ila kuna baadhi ya vitu yani kama hivi akiwepo Tanzania anakuwa na yeye na vitu vyake anavyotumia kwa muda mchache anaokuwepo hapa, anakuwa na makeup zake, lakini akiondoka ananiachia. Kama mwaka jana mwaka huu alivyoondoka aliniachia. Baada ya kuniachia saluni nikawa naviacha pale nyumbani. Sasa pale nyumbani naona watoto kama wanavichezea. Kwa hiyo mara mwisho nilitoa wateja pale saluni, ikawa nimeviacha pale saluni. Lakini sasa nachodai kwamba mimi binafsi kwamba mama asipende kusikiliza maneno ya watu. Kama mimi ni mtoto wake, kama nimekosea natakiwa kunikalisha chini na kunieleza, Khadija, kuna moja, kuna mbili, kuna hivi, lakini kuliko kusikiliza maneno ya watu sio mazuri. Kama juzi aliambiwa kama mimi kuna vitu vya makeup nimevigawa, sijui nimeviuza. Hatimaye nienda kwenye hiyo saluni, Nimevichukua hivyo vitu nikamletea, pia ameshangaa, he, kumbe vitu vipo, mimi nilijua labda umeviuza, niliambiwa mbona umegawa. Yeye mwenyewe anakubali kwamba mbona niliambiwa umevigawa, kumbe vitu vipo. Kwa hiyo kuna vitu vingine pia mwenyewe anatakiwa kwa kufikiria, asihukumu kabla, yani asimhukumu mtu kabla hajajua kosa la mtu vizuri. Kwa maana nachodai kwamba asipende kusikiliza kwanza maneno. Tuna familia, mwakumbuke ndani tunaishi familia mbili. Hamna mtu anaopenda mwanae mtoto mama, yani anaona mama anamsaidia mwanae, au wengi binadamu tunapenda kuona mtoto wa mwenzetu azalilike.
Mnaishi familia mbili, mnaishi wewe pamoja na nani?
Mimi na mamangu mdogo na watoto wake watatu na mume wake pia. Lakini sasa nachodai kwamba inaonekana toka mamangu mdogo ameingia humo ndani, yani sina mapenzi yani mazuri, sina msaada kama zamani mamangu alivyokuwa ananisaidia, sasa hivi anisaidii tena. Inasemekana kwamba yule mamangu mdogo yani ndo anaonekana anampa maneno mengi mengi, sijui kama mwingine anamwambia ni ya ukweli au uongo, lakini toka ameingia humo ndani mimi sina mapenzi tena na mama yangu tena mazuri. Hawezi kunisikiliza tena, hawezi, yani nikimwambia kitu hanielewi, kila kitu anaona kwamba mimi ni muongo. Kwa hiyo nachodai kwamba, nachoomba kwamba asipende kusikiliza maneno ya mtu yoyote. Kama mimi nina makosa, mimi kama mwanaye aniite chini anikalisha, Khadija, hapa umekosea, na mimi nitakiri kweli hapa nimekosea na niko radhi kumuomba msamaha.
Khadija, narudi kwako pia. Kwa umri ambao uko nao, kwa maisha mengi ambayo sisi Watanzania tuko nayo. Unajua ukishafikisha umri fulani, mzazi anatamani labda akuone labda wewe ukiwa kwenye nyumba yako unaendelea na maisha yako. Labda hauoni hii ni njia moja pia ya mama kukufundisha kwamba Khadija, sasa hivi umekuwa, toka sasa na wewe ukaanzishe mji wako. Labda ashawahi kukuambia?
Kaniambia, ameshawahi kuniambia, lakini kwa maisha ya nyuma siyakumbuka kwamba nilikuwa nimeolewa na alishakuja kwenye mji wangu kipindi niko Singida. Alishakuja na mume wangu akamuona na watoto wangu pia nawafahamu. Nikaolewa tena na alishakuja tena kwenye mji wangu wa pili akaona kwamba huyo yuko na mji wake. Kwa hiyo haya ni maisha tu kwamba imetokea kwamba tunasemaga siku zote yakikushinda nyumbani kwako lazima urudi nyumbani. Kwa hiyo kwa sasa hivi niko nyumbani. Sina, yani ninachosema kwamba sasa hivi niko nyumbani, hamna mtu anakubali kukaa nyumbani siku zote. Hamna mtu anayependa asistirike asike na mume wake. Kila mtu anapenda awe nyumbani kwake na mji wake na maisha yake. Ila kwa sasa hivi mimi nachodai kwamba kwa sasa hivi niko nyumbani, basi anivumilie. Hawezi jua Mwenyezi Mungu pia ana mambo yake. Naweza pia na leo na kesho, kama tuombe tu uzima na mimi nikaa na mji wangu. Lakini kwa sasa hivi nachoomba kwamba anivumilie kwa kipindi hichi niko nyumbani kwake, anivumilie. Nachosema kwamba tukae kwa amani, kwa mapenzi basi. Lakini mimi nampenda sana mama yangu.
Akikwambia mama sasa hivi, Khadija, niko tayari kukusamehe, lakini nakupa mtaji wa biashara, ufungue biashara yako, saluni yako, lakini pia ombi langu lingine, nahitaji utoke nyumbani uende ukaanzishe uende ukapate pia challenge sehemu nyingine, changamoto, ujue maisha yanaendeleaje. Uko tayari?
Yeah. Niko tayari. Niko tayari. Niko tayari kabisa kuona mimi mwenyewe sipendi kukaa nyumbani. Yaani mimi mwenyewe binafsi sipendi kukaa nyumbani, napenda niwe na mji wangu. Kwa mfano kwamba akiweza kunisaidia kwamba Khadija labda okay fine, kwamba labda hataki labda mimi nikae nyumbani kwake. Bana Khadija, mimi nataka nikakupangishie chumba ukae na nyumba yako, chumba chako hichi hapa, vitu vyako hivi hapa. Niko tayari pia. Itakuwa ni changamoto pia, nitakuwa najifunza maisha, nitajifunza kwamba kodi ni nini, umeme ni nini, najua kulipa kodi, najua kulipa maji, najua kulipa hela ya umeme. Hiyo pia itakuwa amenifundisha akili kiupande mwingine kimaisha pia. Labda naona kwa sababu mimi mwenyewe naona kama nikikaa nyumbani kwamba sioni uchungu wa kitu chochote.
Mimi nilikuwa naomba unisaidie namba ya mama hapa tumpigie tuongee naye. Halo?
Halo,
Shikamoo.
Marhaba.
Mama, naitwa Sharifa, natokea Zamaradi TV.
Tupo hapa kwenye kipindi cha Mtaani, tuko na mwanao anaitwa Khadija. Amekuja hapa kwenye TV anaomba msamaha, anasema amekukosea. Sasa tukaona ni vizuri tukupigie simu mama pia mwenyewe ili umsamehe Khadija.
Hebu muulize kanikosea nini?
Ndo hapa sasa mama, wewe tuambie labda yeye amekukosea nini?
Mimi sisemi, yeye ndo si ndo kaja kushtaki. Si ndo aje kusema amenikosea nini, anaomba msamaha.
Yaani yeye ameshtaki, lakini mashtaka yake ni anaomba msamaha, labda anasema labda upendezwi na anavyokunywa pombe, labda ndo kosa kubwa. Anasema kuna kitu ambacho yeye anakifanya wewe upendezi nacho, kunywa pombe, labda hilo ndo tatizo. Ni kweli?
Aseme hapo, nimemsikia.
Eti Khadija, ongea, ongea na mama. Mama anataka kukusikia. Tatizo ni nini?
Tatizo kwamba anadai kwamba mimi nakunywa sana, nakunywa, nimeanza pombe. Nilimwahidi kwamba sitaweza kunywa tena pombe, lakini kwa sasa hivi nimeanza tena kunywa pombe. Nadhani hilo pia ni kosa, nadhani hilo ni kosa kubwa pia.
Hebu zima wewe TV.
Ndio leo namuumiza pia.
Umesikia mama?
Nimekusikia.
Anasema tatizo kubwa ni kunywa pombe.
Na lingine aseme tu yote.
Na lingine
Maana mpaka amefika huko juu kwamba yako mengi matatizo.
eti Khadija, na kosa lingine.
Kosa lingine sidhani kama kuna kosa lingine labda nilomkosea. Ni hicho tu kwamba anadai kwamba mimi nakunywa sana pombe. Yaani ni maneno mengi aliyoyasikia, kwa sababu kama juzi aliambiwa kwamba nimeuza vitu vya saluni alizoniachia, kuna makeup aliniachia vitu vya saluni, anadai kwamba nimeviuza, sijui nimevigawa, lakini hivyo vitu vilikuwa saluni jirani. Baada ya kuniambia maneno mimi sikawa sijapenda, nikaenda saluni nikamweleza yule dada, yule dada akachukua hivyo vitu akampelekea yeye mwenyewe, akazani akashangaa, kumbe hivi vitu vipo jamani,
Hebu zimeni nyie TV.
mimi sikuzani kama hivi vitu kwani jamani, mbona vitu vyote vipo.
Mama anasema kosa lingine pia ni kwamba
Kwanza naongea na nani? Maana mimi sielewi naongea na nani. Mimi ni mgeni kwanza, sielewi naongea na nani. Kwa sababu huyu mtoto ni msanii. Ni msanii sana. Kwa hiyo siwezi kupoteza muda wangu kwanza kuongea na nyinyi kwa sababu sijui wala siko live wala siko nini. Kwa hiyo sijui naongea na nani.
Mama, mimi naitwa Sharifa, natokea Zamaradi TV. Ni mtangazaji.
Na kwa nini basi kwa nini mnihoji kwenye TV, kwenye simu? Inabidi nami niwepo huko.
Haina shida mama, naweza nikakufuata kokote ulipo sasa hivi.
Sio leo, sasa hivi usiku mimi sifuati na mtu usiku nyumbani kwangu.
Nikufuate lini?
Kesho kutwa mchana,
Kesho kutwa mchana. Basi mama usijali, kesho kutwa saa ngapi?
Saa 7.
Saa 7. Sawa mama, haina shida, mimi nitakufuata hiyo kesho kutwa. Lakini hapa Khadija ana kitu anataka kuongea na wewe.
Hapana, sasa hivi atulie tu mpaka hiyo tutakapoongea kesho kutwa. Kwa sababu tangu mimi nimekuja wala alikuwa halali huko ndani, ana sehemu yake anaolala kwa wanaume zake. Kwa hiyo aendelee tu kwenda huko sehemu mwanao tunaendelea kumtunza. Sisi tukichoka tunampeleka ustawi wa jamii.
Basi sawa mama, nitakutafuta hiyo Ijumaa na nitakuja pamoja na Khadija.
Haya, sawa.
Haya, asante mamangu, nashukuru. Mtazamaji wa Zamaradi TV, huyu ni mama yake na Khadija. Tumempigia simu ili kujua ni nini ambacho amemkosea, lakini mama pia amesema yeye yuko tayari kumsamea Khadija endapo Khadija ataongea makosa yote aliyoyafanya, lakini pia hayuko tayari kuongea kwenye simu, anahitaji kwamba tumfate twende tukaongee naye. Basi na sisi tutamfata kwa sababu ni kiunganishi kimoja wapo cha Khadija pamoja na mama yake, ili warudiane wawe na mapenzi ya mama na mtoto kama zamani. Hii ni Mtaani, ni matukio, lakini matukio yenyewe tunayokutana nayo kama haya, lengo letu ni kuweka familia sawa au mambo yanayoendelea kwenye jamii yasitokee tena, endapo kuna mambo ambayo sio mazuri yasiendelee kutokea tena. Khadija, pole.
Asante.
Pole sana, tumeongea na mama na mama amesema kwamba tumfuate Ijumaa twende tukaongee naye. Wewe mwenyewe uko tayari?
Ya, niko tayari.
Halo?
Halo, shikamoo mama.
Marhaba, unajua unaongea na nani, si ndio?
Najua namba yako nilisave.
Okay, sawa. Nilikuwa nasema hivi, nimepata safari ya ghafla, naenda Tanga mara moja. Naondoka leo mchana huu. Alafu nikirudi watakutafuta kwa sababu hata sasa hivi vile siko tayari kuongea. Tumekaa na familia, tumezungumza jana. Wamesema kanidhalilisha kwanza la kwanza kunipeleka huko, alafu haikuwa sababu kubwa ya mimi kuto kuyamaliza mwenyewe hapa nyumbani na yeye. Kwa hiyo vitu kama hivi lazima tuviheshimu na ni sio vizuri kwa sababu mimi ni mzazi. Na ni mzazi, alafu yeye ni mtu mzima sasa hivi, anaweza nikasema aondoka nyumbani kwangu na akaondoka. Silazimishwi na mtu kumweka humu ndani kwa sababu sio mtoto mdogo wa kumnyanyasa, ni mtu mzima ambaye anaweza akajisimamia mwenyewe. Kwa hiyo mwenyewe naona atayamaliza mwenyewe na yeye.
Sawa. Utayamaliza wewe mwenyewe na yeye.
Sawa sawa.
Aya, hata hivyo mama sio kwamba kakutaja jina no, kwa sababu tulimwambia hauruhusi.
Najua, lakini tu kunifikisha kule kila yani familia imekuja juu, wanasema hivi ni swala dogo tu la wewe na yeye kuyamaliza, kwa nini aende huku? Kwa hiyo ndio ana matatizo yake, lakini sikuona sababu, kwa sababu nishamsamehe karibia mara 100 kidogo, nishamsamehe. Na naendelea tu kumsamehe, lakini sikuona sababu yoyote si kufikishana huko kuwapa watu wengine faida.
Unajua tena bado ni mtoto.
Tayamaliza mwenyewe.
Unajua ni bado ni mtoto kwako, kwa hiyo labda ndo maana aliamua kutumia hivyo kuomba msamaha labda kwenye media.
Sawa, hamna shida na huo msamaha ataomba tu. Kuna ndugu wengi ambaye angeweza kuwachukua akaja nao hapa kuomba msamaha, sio kuja kwenye vyombo vya habari. Sawa, nafikiri umenielewa, hatuna haja kuidiscuss tena, sitaki tena kuidiscuss, nitamaliza mwenyewe kama mzazi.
Sawa, haina shida.
Haya mpenzi, nikiwa na shida mwenyewe nitakutafuta, namba yako pia ninayo.
Haya mama, asante.
Haya, asante, Mungu akubariki. Haya.
Kwa leo sina la ziada, mpaka tena tutakukutana na mama na kuongea naye. Usikose Mtaani kila siku ya Alhamisi saa 2 kamili. Ulikuwa na mimi rafiki yako wa muda huu Sharifa Hamza, nyuma ya kamera tuko na Uwezo. Bye.